Assalamu alaikum. Yes, kwanza kabla yote niseme kwamba kadri namba za michezo zinavyoongezeka, kama unavyosema michezo 71 leo, ndivyo ugumu wa ligi unaendelea kuwa mgumu zaidi. So changamoto zipo za kutosha sana kiushindani. Ligi imekuwa ina ushindani wa kutosha, which is very good kwa ligi yetu. So kuelekea mchezo wa kesho, tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba wametoka kupata matokeo mazuri recently, so wanakuja hapa wakitaka kuendeleza. So tunaliheshimu hilo, lakini pia sisi kama Coastal tunaweza kusema kwamba tumekuwa na development, I mean improvement katika squad yetu. Vijana wameweza kuelewana vizuri kwa kadri mchezo na mchezo unavyokwenda. So kuelekea mchezo wa kesho hasa tutakwenda kucheza huku tukiwa makini kabisa kucontrol vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kesho. So focus kubwa kabisa kesho ni wachezaji wetu kuwa alive, I mean kuwa ndani ya mchezo katika vipindi vyote vinne vya mchezo wa mpira wa miguu. Timu ikiwa ina mpira, timu ikiwa haina mpira na zile transitions moment ambazo zinapatikana. Hasa tuta focus hapo ili kuweza kutafuta namna gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo mazuri kuelekea mchezo wa kesho. Yes, tumekuwa na up and downs kimatokeo kwamba tumetoka draw tunashinda, tumetoka draw tena. Lakini kizuri ni kwamba tumekuwa na ukuta mzuri ambao hauruhusu magoli. Tunategemea kupata clean sheet zaidi na kupata matokeo mazuri zaidi ya kupata magoli ili tuweze kuona namna gani timu yetu inaweza ikasogea mbele. Yes, wachezaji wote wako tayari kiakili, physically wako very much okay, ready, lakini bado tunasumbuliwa, timu yetu bado tuna majeruhi ambao wanaendelea kurecover. Kwa tutamkosa Kombo ambaye angekuwepo ni good addition katika squad yetu, lakini tunamkosa. But haimaanishi kwamba timu pale nyuma inateteleka, bado tuko very much strong. Tuna watu ambao walikuwa majeruhi wamesha recover, wanakuja, tunaona namna gani tutawashirikisha katika mchezo unaofuata dhidi ya Yanga. So kiujumla niseme kwamba kesho tunakwenda kupata au kutoa changamoto kwa title contenders na sisi kuweza kujikwamua pale tulipo, tuweze kuimprove kwenye position wise, tuweze kusogea juu na sisi. All in all, tunawakaribisha mashabiki waendelee kutupa nguvu kama ilivyo ada ya wana Coast. Tunategemea uwanja utakuwa full house kesho. Tunaomba tuje kwa wingi na tuendelee kupiga vigoma vyetu, vijana waendelee kutoa burudani katika uwanja.
Swali.
Mwalimu, timu inacheza lakini shida kubwa kwenye eneo la ufungaji umalizia lipoje? Ile lipoje na umelifanyaje kazi kuhakikisha kwamba siku ya kesho timu inapata matokeo?
Yes, ni maeneo ambayo tumefocus sana kwa kuongea na wachezaji na kufanya training. Changamoto kubwa inakuwa ni namna gani ya kufanya finishing, kwa sababu nafasi tunatengeneza nyingi sana, ni kukosa tu ile killer instinct ambayo tunaisisitiza sana kwa wachezaji wetu, lakini tumeona nini changamoto inatokea, so tumeendelea tukirekebisha. Sasa honestly, hauwezi kurekebisha leo leo na kupata leo leo. Kwa hiyo tunategemea as michezo inaendelea na wachezaji wanaendelea kushika na kuelewa kile ambacho tunawaelekeza, tunategemea improvement itapatikana very soon, hasa kuanzia kesho.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii tukufu ameweza kutufikisha mahali hapa salama. Kwa upande wetu sisi wachezaji and me on behalf of my teammates niwatoe hofu kwamba sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo na kiakili na kimwili tupo sawa. Hivyo basi nipende kuwaambia kwamba mashabiki na pia uongozi wangu kuwa kesho watarajie mchezo mzuri kutoka kwetu.
Shida mnaki kuambiwa umuhimu wa mechi.
Si nzuri kwenu, lakini tunafahamu ugumu ambapo mpinzani mnaenda kucheza naye. Kiakili imekaje hii kucheza na opponent ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi ambazo anazipata?
Ni kweli umetangulia kusema kwamba pale zinapotangulia kuwa tunakutana na timu kubwa, sio swala la kukumbushwa kwamba nini tunapaswa kufanya. Kitu cha kwanza, sisi kama wachezaji huwa tunafurahi pale tunapokutana na timu kubwa, kwani ni moja ya mechi ambazo sisi binafsi ni rahisi kujitangaza nje na pia ndani ya nchi yetu. So hivyo basi akili yetu huwa ina focus sana kufanya vitu vikubwa. Kwa hivyo huwa tunampunguzia mzigo mwalimu wetu kwa yale yote ambayo anakuwa ametuelekeza, inakuwa ni rahisi sisi ku catch up na kuweza kuyafanya katika mchezo. Tunakiri kwamba kwa sasa hatupo nafasi nzuri na The Young Africans wametoka kupata matokeo mazuri katika mchezo wao uliopita, lakini hiyo haina maana kwamba sisi tuna hofu kwamba na sisi yatatukuta yale yaliyotokea wenzetu. Hapana. My coach hapa ametoka kusema kwamba kesho watarajie changamoto kubwa kutoka kwetu, na hilo sisi kama wachezaji tunamwahidi mwalimu tutalisimamia.